Na aya za Qur'ani zinatufunza kwamba moja katika utumwa huu wa akili ni kule kuhofu watu, kwamba haki unaitambua, lakini jamaa watasemaje? Hivi umri wangu huu wote nibadilike? Jamii itanionaje? Watu watanionaje? Huu ni utumwa mkubwa sana na una athari kubwa sana katika jamii zetu. Katika athari tumewahi kuzungumza hata katika ndoa zetu, katika shughuli zetu. We hamu yako kubwa ni kwamba wale wanaokuja katika shughuli wataionaje, na kuwa wataionaje ndio msukumo mkubwa, ndio ina influence behavior ya shughuli yako yote ile, na kuleta athari kubwa sana katika jamii zetu. Tunakuwa hatuko huru kiakili. Utafanya ndoa, ndoa haina gharama. Gharama ya ndoa ni mahari, hiyo ndio gharama ya ndoa. Na alhamdulillah humu makwetu bado mahari iko chini tu. Mtu akioa kwa milioni 1 anaitwa kwamba ameoa kwa ghali sana. Kwa hiyo gharama bado iko chini. Huo ni ukweli, hasa ukilinganisha na wengine. Lakini gharama ya harusi, watu watatoa milioni 20, milioni 50, milioni ngapi kwa ajili ya harusi tu, si kwa ajili ya ndoa. Ndoa ishapita. Lakini ile harusi, kinacho influence behavior hiyo, tabia hiyo, ni kule kusema kwamba watu wataonaje, watasemaje, imefana. Basi raha yako ni kwamba harusi ilifana, basi ilifana tu, wimbo wako ni huo. Kisha wale walioana baada ya muda wanaanza kukopa hichi, kukopa kile, maisha magumu. Hivi ndivyo inavyotokea. Sasa huu ni utumwa fulani, mtu hayuko huru. Kwa nini usitoe za kwako tu? Kwa nini uchangishe? Lazima kuchangisha.